KASEMBELI TV hapa. Tuko na jamaa Arsenal. I don't know. Ken.
Saizi mambo imeanza kuchemka. Saa penye ligi imefika, hatuna chance hata ya kutoka draw ingine. The only way tunaweza lift hii trophy, hata tuache kupigia sababu za ati Man City ati itafumble against Newcastle ama itafumble against Chelsea. Ni sisi tu win game zetu zote.
12 games to go. Only 5 points with a game more than Man City. Unaona itakuwaje?
Ni possible, ni mindset tu ya maplayers. Hao maplayers wakiamua kucheza, wanaweza enda the longest run. Manchester, tumeona Manchester wamekuwa wakilose game kama zote. From nowhere wamekuja. Saizi Manchester game kama tano wamekuwa unbeaten. Inakuwa tu mindset. Hao maplayers wakiamua kucheza, hao ni professional players, wakiamua kujituma, hakuna kitu hawezi change, hakuna kitu hawezi transform.
Well, on paper, the last two games Arsenal have played to Wolves and Brentford. On paper, they were one of the two fixtures that were easiest, but we ended up dropping points. Tumepiga draw mbili. What do you think now that next tuko na Tottenham, tuko na Chelsea back to back, tuko na Brighton, tuko na Man City hapo? Well, what do you say about, what do you think? Mbona tuli drop points?
I think kitu yenye nasema ni mindset ya players. Saizi tunafaa kujua ama players wanafaa kujua tuna need sasa kubeba kikombe yenye hatujabeba for more than 20 to 23 years. Game ya Tottenham inaweza kuwa being our derby, or rather Tottenham being our biggest rivals, hiyo game ndo tunafaa kuitumia kujiredeem nayo. Pia game ya North London against Chelsea pia inafaa kuwa redeeming ama turning point yetu. So kuna hopes, lakini ndo tu gain hiyo momentum yenye tumekuwa tumepoteza, we must beat Chelsea, we must beat Tottenham. Hiyo hata hapo hivi hata we can't afford to settle for a draw. We must beat Chelsea, we must beat Tottenham. Ndio tu align tu momentum yetu or rather turudi kwenye tulikuwa tunafaa kuwa.
Kuna mtu aliniambia eti tuna struggle hivyo kwa sababu tuko na a lot of fixtures. What do you think? Tuko FA, tuko Carabao final, tuko Champions League next round, tuko ligi tunang'ang'ana hivyo. Do you think mtaka yote ukosa yote ama what do we need to do at the end ndio tukuwe na trophy?
Personally I think kuendea vikombe zote ni inakuwaga plus kwa team juu the moment uko FA, uko Champions League, uko ligi, uko EFL, the moment tuseme kama tukicheza final next month 22, day 22, tukishinda hiyo EFL inakupa hiyo motivation ama momentum ya kuendea hata FA. Ukishinda FA inakuboost kabisa hata uweze kuendea Champe. So kuwa kwa competitions mingi inafaa kutu boost ama kuboost morale yetu juu the more una win, the more unakuwa better. Plus hauwezi ati afford ku drop competition ingine uende ingine, you might end up losing all of them. So the more una engage kwa competitions mingi, the better. Juu we might end up even getting a treble out of it.
Which unapatia Arsenal chance gani kushinda ligi?
I'm still positive. I think 70%. Juu the best thing inatuhappenia ni ati still tuko na game na Man City. Na hiyo game yetu na Man City, hiyo ndo itakuwa, hiyo lazima, hiyo ndo tutaicheza kama final. But before tupatane na Man City, tunafaa at least tusi lose game ingine yote ama tusi afford kutoka hata draw hata moja. Ndio hata kama tutakuwa tumeweka hiyo gap ya 2 points ama 3 points, tukipatana na Man City tukiwapiga at least ikuwe 6 points, hizo games zitakuwa zimebakia 4 5 zitakuwa at least tutaweza ku maintain your run. Of which hapa hivi tu katikati niko sure Man City pia wao watafumble tu. Lakini sasa hatutaki kutegemea Man City kufumble. We have to win our games to make it easier.
New long contract deal ya Bukayo Saka.
Saka contract ana deserve. I think for the longest he has been our best player in Arsenal. Isipokuwa hii season yenye naweza sema Declan Rice na Gabriel hao ndo wamekuwa outstanding. Yeah, tunamhitaji. Hatuwezi afford ati kutoa player academy tukimraise ile time anaanza kuelevate kidogo, Real Madrid wanakuja wanamchukua, Barcelona wanakuja wanamchukua. So I think kunaacha vijana wenye wametoka academy alafu kuwa maintain hadi wanagrowia kwa hiyo klabu. Hiyo ni njia moja ya kugrow squad yetu tu ina nini. Kama Saliba the other time ameongezea contract. The moment tuna build squad for more than 5 years inakuwa easy for them to blend. We can't afford ati Saka ile time anaenda kufika peak ushamuuza.
Unaleta youngster mwingine, the moment anaenda anaanza kuaccelerate, ushamlose. Hiyo inakuwaga si haikuwagi isaidii club kufunction venye inafaa kuwa. So Saka kuongeza contract, it was a huge boost for all Arsenal fans and players.